Katika siku kubwa, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameienzi na kuitukuza, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita yaum al-hajj al-akbar, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa idhini na indhar kwa washirikina kwenye siku hiyo, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa adhanu min Allahi wa rasuli ila nnasi yawma al-hajji al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Ndugu zangu, siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa tangazo la onyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali na wale wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mbali na wale wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku hii ya leo, ndugu zangu watukufu wa Islamu, ni siku ambayo inayokamilisha yale masiku 10 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapia ndani ya kitabu chake kitukufu pale aliposema walfajiri wa layalin ashri, ameyapia alfajiri na masiku haya 10. Ayuha alahiba, na masiku haya 10 yametanguliwa na masiku yale ambayo ni maalumat na yakafata na ayamu maadudat. Ayamu maalumat ni masiku haya 10 kutoka mwezi mosi mpaka hivi leo tuna swali swala hii ya Idi, lakini pia kutoka kesho mwezi 11, 12, 13 ni ayamu tashriki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka katika masiku haya ya maalumati na maadudat. Kwenye maalumat ya masiku 9 pale aliposema wayadhkuru sma Allahi fi ayami maalumat, na walitaje jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku hayo maalum. Lakini pia akatutaka tuendelee kumtaja Allah Tabaraka wa Ta'ala kwenye masiku ambayo yaliyo baada ya siku hii ya Idi, pale aliposema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat. Ayuha al-ahibba, ayuha al-muslimun, basi hivi leo mna haki nia ya kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa mmekamilisha ibada hii ya hija. Ayuha al-ahibba, siku yenu hii ya leo ni miongoni mwa siku mawili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyachagua katika kila mwaka. Amechagua siku ya Eid al-Fitr na akaichagua siku ya Eid hivi leo, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mola wako anaumba na anachagua vile alivyotaka. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyachagua masiku haya mawili kwenu kuwa ni masiku ya Eid. Ayuha al-ahibba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mafungamano mahususi kati ya Eid al-Fitr, lakini pia akaweka mahusiano mahususi na Eid hii ya al-Adha. Kwenye Eid al-Fitr inakuja mara tu baada ya kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani, lakini pia kwenye Eid hii al-Adha inakuja mara tu ya kumaliza ibada ya hija, pale ambapo jana wenzetu wamesimama katika viwanja vya Arafa, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielezea akisema, al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Ayuha al-ahibba, mna haki nyie kufurahi kutokana na kukamilisha ibada hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wa bidhalika falyafrahu. Ayuha al-ahibba, kisha shekhe akaendelea akasema, inna hifadha al-amni, hakika kuhifadhi amani ambayo tulionayo, amani tulionayo leo katika nchi yetu inapaswa ihifadhiwe, ilindwe, na yale maisha tunayoishi ya maridhiano kati ya dini mbalimbali ni jambo ambalo la kudumishwa, lakini tunapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya amani ambayo tunayo, na ni katika jambo ambalo linatakiwa kisheria. Sheikh akatoa mfano, tuangalie leo ndugu zetu walio Sudani ambapo wapo katika vita, katika mapambano, lakini si leo, walillahi alhamdu, tumesali sala yetu, tupo katika amani. Wallahi tunatakiwa tudumishe sana sana amani. Ndugu zangu, kwenye hili Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takunu kalladhina tafarraqu, tunatakiwa tuwe kitu kimoja na tuache kufarikiana, tuvumiliane, tuishi pamoja, tuwe kitu kimoja. Khilafa ambazo za kupelekea migogoro ambayo itavunja amani haitusaidii kitu. Kisha shekhe akaendelea akasema kwamba tunatakiwa tufanye ibada ya kuchinja kama alivyofanya Nabii Allah Ibrahim na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia kunapatikaniwa katika kuchinja huko kutii amri ya Allah kama Nabii Allah Ibrahim alipotii ile ndoto aliyoiota na Ismaili akatii amri kutoka kwa baba yake.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamteremsha kondoo kutoka peponi. Nabii Allah Ibrahim akaambiwa mchinje mnyama huyu, ambapo hivi leo sisi tunachinja, na hilo analithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya inni ara anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Nabii Allah Ibrahim akatekeleza sunna hiyo, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatekeleza sunna hiyo. Sheikh akatoa dalili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alichinja kondoo wawili walionona. Ni vyema na sisi tunapochinja hao vichinjo vyetu viepukane na aibu ambayo haitakiwi, lakini pia ni vyema tunapochinja tuwape wale ambao wenye haja, mafakiri, maskini, lakini pia tuwe karibu na familia zetu na ndugu zetu, kwa sababu leo ni siku ya kufurahi. Ayuha alahibba, ni vyema siku hii ya leo tukasherehekea kwa amani, si vyema tukasherehekea kwa shari. Furaha ina kanuni zake, hatutakii kupindukia hiyo mipaka. Tusherekee kwa ulevi, ugomvi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa ufupi, haya ndiyo ambayo shekhe ameyasema katika hutuba yake. Ndugu zangu watukufu wa Islam, lakini miongoni mwa ambayo anasema kwamba siku hii ya leo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka utaratibu. Tunaanza kwanza na swala kama hivi ambavyo tumefanya, tukimaliza kuswali tunakwenda kuchinja. Bwana mmoja alikuwepo mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimetambua kwamba leo ni siku ya Idi na nilipenda siku ya leo nyumbani kwangu iwe kitu cha kwanza kinaanza ni nini? Ni nyama nimechinja kabla sijaswali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyo mnyama uliochinja kabla ya swala, hiyo ni nyama tu na wala haikutoshelezei kwamba utakuwa umetoka kwenye lile kundi kwamba wewe umetekeleza ibada ya kuchinja. Nini maana yake? Maana yake tukisha kuswali tunatakiwa tukachinje. Ama yule ambaye amechinja kabla ya kuja hapa na akala nyama yake, hicho ni kichinjo kaamua kufurahisha familia yake. Haya kwa ufupi ndiyo aliyosema Shekhe. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi ala tamami wal kamal. Ndugu zangu, kama kuna mtu amepoteza kitu ataniona inshallah. Anachopenda kusema kama neno alilosema msemaji huko nyuma ya kuambiwa ongeza na ya kwako. Wote tumeona live kupitia vyombo vya habari, viongozi wakiwa kule kwenye maeneo husika na wamefanya taratibu zote, hawakusema no, sisi mpaka tuwe kule kule Bongo. Na haina maana kwamba wanapokuwa kule kwamba sisi tusiwafate. Tunawafata, wao wamefuata, tunawafata wakiwa hapa na tunaendelea kuwafata wakiwa mbali kabisa. Na hii ndio kutumia akili yako kama mwanadamu Muislamu. Mwanadamu Muislamu anakuwa mjanja, sio akili yake iwe inabweteka katika eneo moja. Unachukua maandiko, unafanyia kazi, akili inafanya kazi, unafikia malengo ya maendeleo ya dini yetu. Kusema kweli, wengi katika Uislamu tumejisahau katika ibada hii ya kuchinja, na tunadhani ibada ya kuchinja ni ya watu weupe peke yao. Kumbe ni suna ya Uislamu wote, na wote tunatakiwa tuchinje. Na wenzetu kwenye baadhi ya viwanja baada ya swala wanachinja pale pale, lakini sisi kuonesha kwamba ile hatutilii mkazo wa manani swala hili, ndio peupe hapa tunatoka, kila mmoja anaenda kutafuta njiwa wake na kuku wake. Kwa hiyo tufuate ibada ya kuchinja, na tunachinja mnyama mwenye miguu minne kama vile mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia na kadhalika na kadhalika.
Nashukuru alhamdulillah, nimeswali katika swala za Kiembu. Tunaombeni ndugu zetu Waislamu tusikiuke mipaka kwa siku ya leo, tusiye na watu wa kuyumbayumba. Ni siku tukufu siku ya leo, alitukuza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tule leo tukirudi hapa tukachinje vichinjo vya halali, tujumuike na ndugu zetu, tuwape maskini na mafukara katika vile vichinjo tuliochinja. Kama tuna senti mbili tatu, basi tuwape wenzetu subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad aliyokuwa aliozungumza.
Yalozungumzwa ni ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, likiwemo jambo kubwa kabisa la kuchinja. Kuchinja ni ibada adhimu ambayo alituasisia Nabiullahi Ibrahim. Kwa hivyo na sisi umma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inatakiwa tulitekeleze kwa hali ya juu kabisa, mpaka yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba yule ambaye amepata uwezo Amekuwa na uwezo wa kuchinja lakini hakuchinja, asisogelee katika mswala huu, kwa maana kwamba hili jambo ni nzito na inatakikana sote ndugu zangu watukufu wa Kiislamu kulitekeleza jambo hili la kuchinja.